Hivyo tuandamane kwa pamoja. Asante sana.
Nani mimi?
Uko on?
Eh.
Asante, asante, tunashukuru Mungu na tunashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametujalia. Ni wakati mwingine mzuri ambapo tunaondoka ili kuweza kutangaza ujumbe wa Yesu Kristo kwa watu katika ulimwengu apate kujua. Tukisoma maandiko katika kitabu cha Mathayo sura 24 na aya yake ni ile ya 14 na 15, inasema habari njema ya ufalme itapelekwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo jambo ambalo tunalifanya ni katika mojawapo ya wajibu ambao Yesu Kristo ametukabidhi, kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo mahali popote pale. Unajua watu wengi wameweka kwamba ujumbe unastahili tu katika miji, katika tauni, hapo ndio wameweka kikao kwamba wapeleke ujumbe tu katika sehemu kama hiyo. Wamesahau maeneo mengine ambayo hayajafikiwa na ujumbe. Kwa hivyo unapoelewa the greatest commission ya Yesu Kristo, alisema enendeni katika ulimwengu wote ukawafanya mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hivyo ulimwengu haimaanishi ni katika tauni Nairobi, Mombasa, Kisumu. Kuna maeneo mengine ambao ujumbe wa Yesu Kristo hujafika. Ndio lazima watu wa Mungu tuondoke tukapeleka ujumbe huu. Saa hii tunasema kwamba I will go. Swali, I will go ni katika tauni kubwa Mombasa, Nairobi, Kisumu. Ni katika maeneo yote ambayo watu hawajajua ujumbe wa Yesu Kristo. Lazima tuondoke tuwapelekee. Hii safari ni ya kupeleka ujumbe wa malaika watatu, the three angels message, katika ulimwengu, watu wakajue ulimwengu. Ujumbe wa malaika wa kwanza unasema namna gani? Mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa kwanza lazima watu wafundishwe, waelewe ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa pili, Babeli imeanguka, mji ule ulio mkubwa. Lazima watu wafundishwe wajue Babeli ni kitu gani. Na ujumbe wa malaika wa tatu, mtu asiingie katika ibada ya mnyama na sanamu yake. Watu wa Mungu lazima wafundishwe. Saa hii tuko katika boti vile unavyoona. Ndio sijui ndio speed boat ama ndio gani? Rafiki yangu, hii ni speed boat ama ni gani? Ni suli suli. Suli suli. Inaitwa suli suli. Lazima tupeleke ujumbe. Na ukiangalia mahali tupo ni kwenye bahari kabisa. Yaani hapo ukianguka ndio balaa. Hapo ukizama ndio balaa. Hapo wako huko ndani nafikiri. Hapa ndio unakuwa kitoweo. Lazima tushughulike kupeleka ujumbe. Kaka yangu tuko naye hapa. Sijui kuna vitu umesikia nikitaja hapa, nafikiri labda unashangaa mtu anasema nini. Sijui ujumbe wa malaika watatu. Umesikia ujumbe wa malaika watatu bwana? Ujumbe wa malaika watatu. Lakini unajua kwamba mwisho kiyama ile Waarabu wanasema yaumul kiyama. Kiyama tunajua kwamba ni, lakini hujawahi sikia ujumbe wa malaika watatu. Na kwa mfano, ungependa kujua ujumbe wa malaika watatu? Oh. Kwa hivyo unieleze utafundisha. Maana ujumbe wa malaika wa kwanza unapatikana katika kitabu cha Ufunuo.
Mkono, mkono.
Ufunuo sura yake ni ya 14 kuanzia mstari wake ni wa 6. Umesikia kitabu cha Ufunuo? Oh. Kwa hivyo wewe kwa ufupi wewe ni Muislamu. Aha. Ni mageni kabisa. Oh. Qur'ani ukisoma sura ya 43 aya yake ni ya 61 inasema kwa kweli Nabii Isa ni alama ya kiyama. Hiyo unajua. Lakini ndio akuwe alama ya kiyama, lazima Biblia inatueleza ujumbe wa malaika watatu lazima uhubiriwe katika ulimwengu. Ndio kazi ambayo Yesu amekabidhi wanafunzi wake kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu unatufundisha hivi katika Ufunuo 14 aya yake ya 6. Kwanza tumche Mungu na kumtukuza.
Ila shida nayo
Hiyo ni hata sisi Waislamu ni hivyo hivyo.
unamcha Mungu na kuchunguza, maana saa ya hukumu yake imekuja, ndio. Alafu inasema msujudie yeye aliyezifanya mbingu na bahari na chemchemi za maji. Hiyo hauna shida na hiyo
Ndio huyo Mungu.
kabisa, hakuna shida. Ujumbe wa malaika wa pili unasema Babylon ama Babeli imeanguka. Umewahi sikia Babeli?
Ndio sasa.
Hujawahi sikia? Unaona kuna kazi. Watumishi naona kuna kazi.
Mlima Babeli, mlima ama Babeli.
Babeli, Babeli. Babeli, mji ulio mkubwa. Umewahi sikia hiyo?
Mimi nimesikia sijui ni mlima Babeli, lakini jina ninaisikia.
Umewahi sikia, lakini sasa unaonelea ni kama ni mlima.
Eh, ya sasa eh,
Kwa hivyo okay, hivi nitakupata.
ni nini hiyo Babeli?
Unataka kujua Babeli ni gani?
Eh,
Babeli maandiko yanasema hiyo ni Ufunuo 14 mstari wake wa 8 sasa. Ujumbe wa malaika wa pili. Nasema Babeli umeanguka, mji ule ulio mkubwa ambao umenywesha mataifa yote mvinyo ya uasherati wake.
Haya wewe mwaka sema
Kwa hivyo Babeli inanywesha dunia mvinyo.
kwa hiyo Babeli ni
Ni mji.
sawa.
Lakini lazima tu identify ni mji gani.
Ni mji gani?
Maana hatuwezi sema ni mji alafu tuseme ni Mombasa ama namna gani. Kwa hivyo Babeli ni mji.
Ni mji gani?
Ni mji gani? Babeli ni system ya ibada. Ni system ya ibada. Unaposikia imeonyesha mataifa mvinyo, inaonyesha mataifa false doctrine ama mafundisho ya uongo. Unasikia hiyo? Kwa hivyo si mji kama vile tunasema Mombasa, ni system ya ibada.
Oh, nimekuelewa, lakini ibada nimekuelewa.
Unaposema system ya ibada umeelewa? Kwa hivyo inanyesha mataifa mvinyo, na huo mvinyo ni mafundisho ya uongo. Unaona? Mafundisho ya uongo kama mafundisho kama gani unajua ya uongo? Wewe ni Muislamu?
Mimi Muislamu.
Ni mafundisho gani kama unajua inaweza kuwa ya uongo?
Kwa sababu
Unafanya swala.
swala nafanya nafunga
Wafunga kabisa. Labda kuishi ndio inaweza kuwa mtihani kidogo, lakini unafunga sana ni Islamu na kifahamu.
ndio nafahamu.
Kwa hivyo tunapozungumzia mafundisho ya uongo, utaandika ni kama gani unazungumzia?
Kama ukiniambia mfano sasa Islamu ni tano, wewe unaamini sita, kwa sasa
Hiyo sita itakuwa ni uongo.
ile
Itakuwa ni sita. Okay, mafundisho ya uongo ni kama vile tunasema kama ibada ya wafu. Mfano kama wewe unaamini mtu akifa anatoka
mtu akifa mizigo yake imeisha.
anaweza akasikia huyo mtu labda akaona, anaweza akasikia akiwa kaburini kuna kitu anaweza akasikia. Sisi tunaona mafundisho ya Kiislamu wanafundisha mtu anapozikwa, mtu akizikwa hivi huwa anasikia mbinguni kuna wale wakitembea waliokufa wakienda. Wanapoenda wanashuka malaika wawili. Umewahi kusikia malaika wawili? Wa kwanza ni nani?
Kuna malaika wawili ambao wanashuka kaburini, sawa, na Munkar na Nakir.
Munkar
Aha, nani ni Munkar? Sasa wewe unaona kwa kweli kuna uwezekano malaika wakashuka kaburini wakamfundisha Kiislamu?
malaika yanyanda kaburi anabisa man rabbuka
Kulingana na imani yetu
Kulingana na imani yako.
ya kwa sababu imani yetu tunaamini ya ghaibu, kitu ambacho hata ukioni, kama Mungu unamuona.
Iko hivyo.
Sasa sisi tunaamini Mungu yupo, na hata hivyo pia malaika Mungu sawa. Kwa hiyo tunaamini pia wako kweli. Kwa hiyo kile kitu ambacho amefundisha Mwenyezi Mungu sisi tunaamini.
Aha. Sasa unasemaje?
Alafu mimi nasema maiti anasikia, kusikia anasikia, isipokuwa kuongea hawezi ongea.
Hawezi. Kwa kidogo tunaona uko tofauti na huyu. Wewe umesema maiti asikii chochote.
Yaani kwa sababu tu pengine amekosea mahali kitu na amekumbusha, lakini maiti anasikia, lakini sasa kurudisha maneno ndio hawezi.
Kwa hivyo hata ukimzungumzia anaweza akasikia kabisa akajua huyu ni fulani.
Kutambua huyo ni fulani hapo sijui sasa, lakini kusikia anasikia.
Ukisoma Ukisoma kuna hadithi inaitwa Aswadi Amin. Umewahi sikia hiyo? Umesikia Aswadi Amin?
Hadithi ndugu yangu, acha nikwambie, Mara tatu.
Aha.
Kuna sahihi, sawa, ambayo ya kweli. Kuna hadithi nyingine pia kuna yani ya strong na weakness, alafu kuna ya katikati.
Ni uzushi. Imekuja ndio.
Hizo namna tatu za hadithi. Kuna ya kwanza, hiyo ni kweli, sawa, ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, Mtume yeye amesema kwamba Mwenyezi Mungu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa.
Sahihi.
Kuna maneno mengine ya Mtume, sawa, maneno ya Mtume yote ni hadithi. Unaona, ameyatoa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, ameteremshiwa na Mwenyezi Mungu, lakini lile neno yeye Mwenyezi Mungu anasema aswai, yeye ananukuu tu Mtume.
Sasa hebu nirekebishe hapa brother, hebu nirekebisheni hapa.
Ndio,
Hadithi ya Asadiqul Amin, kweli mwaminifu, inasema hivi: maiti anajua ni nani anayemuosha na anajua ni nani ambaye anambeba. Kwa hivyo maiti yule ambaye ako pale, ndio sababu wanasema wakati unaosha maiti haufai kuzungumza. Kuna kitu kama hiyo, kwa sababu anajua yule Ali yule alikuwa na kitu gani, na mbona amekuja hapa kuniosha?
kwa kweli tuko kwenye kila kitu, kuna elimu. Sasa unaona, kama sisi Waislamu, kama kitu huna ujuzi nacho huwezi ukasema, sawa. Kwa hiyo kuna elimu nyingine pia hatuna ujuzi nayo, ya sisi tunajua ile elimu ndogo ndogo. Kama ukiniambia hadithi, lazima unaambia hadithi hiyo ni ya nani kwanza, ni sahihi ama si sahihi.
Hii pale tunaenda.
Tunaenda pale, tunaibeba wapi?
Oh. Oh.
Unajua hadithi ziko nyingi kama anavyo.
Unaona, ziko kweli, kuna hadithi nyingine zinatungwa tu. Kwa hiyo unaweza nipa hadithi kama mimi kweli sijui, sijaisoma, lakini kumbe ya uongo.
Eh. Na una
Kwa hiyo nitakuamini vipi kama hiyo hadithi ambayo unasema ni ya ukweli ama ya urongo? Unaona hapo?
lakini kitu kama hiyo tumesema kiko katika dini.
Hiyo mimi sijaisikia kusema la ukweli. Ndio maana siwezi nikafika huko nikasema.
Ah. Okay. Ndio sababu
Yaani kitu najua nitakwambia. Yeah.
okay, kitu unajua unaweza ukaconfirm. Ah. Ndio maana unasikia tunasema wakati. Kwa sababu gani? Kuna mafundisho ambayo yamewekwa duniani, mafundisho ambayo ukiangalia ukiyafuata upati uhakika wake. Mfano kama swala kama hilo la yule ambaye
Kumba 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 kumba.
Mimi ningeomba kukuuliza swali, sababu wewe wenda huko kupeleka ujumbe, au si?
uliza uliza uliza.
Lakini unaowapelekea ujumbe wote wale kule ni Waislamu. Ni ujumbe gani ambao waenda kuwapelekea? Na wewe pengine ni dini tofauti, kama wewe uko dini nyingine, wale wako dini nyingine, watakuelewa vipi wale?
Unajua maandiko yanasema katika Biblia, ndio andiko nimenukuu la kwanza, Mathayo 24:14 inasema ujumbe unapelekwa kuwa ushuhuda. Unaona?
Kwa hiyo haijalishi dini wala ni ujumbe, ni
Ni ujumbe wa ma alaina ila albalaghu mubin. Ndio kazi. Kwa hivyo ni ima akubali ama akatae, ni la ikraha fi dini, hatuwezi lazimisha mtu katika dini. Kwa hivyo ni mtu tu asikie ujumbe umefanyika hivyo, alafu anafuata hiyo hiyo, iko sawa.
hapo sawa, kujitetea
Ndio sababu unaona sikujitetea, ndio ukweli. Ndio ukweli. Ndio.
na pia unatupa na ushahidi pia wa maaya na nini. Kwa hiyo sitaki nikuharibie siku yako bure.
Ndio tunazungumza hivi. Ndio sababu unaona kama swala ambalo tunazungumzia la hali ya wafu. Sisi tunavyoamini katika Biblia, Biblia inafundisha mtu anapokufa hawezi akawa na connection yoyote na ulimwengu. Hata upige, hata ufanye nini, hawezi akasikia lolote. Mtu aliyekufa ni basi. Akiwa pale kaburini, akishushwa kaburini, anasubiri siku ya kiyama. Aitwe kutoka kaburini apate thawabu yake. Kama alitenda mema kwa ufufuo wa uzima, na kama alitenda maovu kwa ufufuo wa hukumu. Hivyo ndio Biblia inafundisha.
Haya, mimi niko na swali lingine, sababu tunashindwa kuelewa.
Uliza.
Sisi tunavyoamini, tunaamini kwa Mungu ni mmoja, lakini kiupande wenu tunasikia kuna Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu sijui Roho Mtakatifu. Hii ni vipi?
Hiyo ni uongo.
Au
Hiyo ni uongo, hakuna Mungu mama. Hiyo hata mimi sijaisikia.
iko nyinyi mko na madhehebu tofauti.
Mungu mama.
Kuna hawa wa sijui ni
Kije Kananga.
Zaitwa hizi madhehebu tofauti.
Madhhabu tofauti.
So pengine wewe dhehebu lako halina hiyo, pengine dhehebu lako ni Mungu ni mmoja, lakini wako wengine mimi nishawasikia kuna Mungu Baba, sijui Mungu Mama,
Weka nanga baba. Kiambiwa weke nanga unaweka chap chap.
Sio juu alafu yatakiwa nyume.
Roho Mtakatifu.
Ha?
Sasa hao kidogo wana
Ubwaga juu nani?
Ah, ubaridi kaueleweki, aweza kuja juu hiyo.
kushangaza, hao miungu hiyo yote inatoka wapi?
Hata ufunge kamba ya nyumba.
Sasa ile inakubalika katika Biblia, kuna Mungu
Baridi ngoni kusi huo.
Ha?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baridi kusi.
Kwa hiyo chawa nje.
Hakuna Mungu Baba, Mungu Mama.
Ah. Chende mbali tu.
Mungu ndo hapo hapo sasa hapo
Hakuna Mungu Mama, ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haipandishe wewe baba.
ndo sasa ndo mimi nakwambia Kiuislamu
Hiyo ndio Biblia.
Mwana alizaliwa na baba gani?
sisi hakuna Mungu Baba wala Mungu Mwana, tunajua Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mwana, Mungu Roho. Wala hivyo ndio mnajua hivyo.
Hivyo ndo tunaamini na tutaamini hivyo mpaka yaumul mahshar.
Na ukipata contrary katika maandiko ya Qur'ani labda
Mimi ndugu yangu sitaki nikudanganya. Unajua mimi ni mtu mwingine straight. Mimi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kunibadilisha eti nijue kuna dini nyingine ama kuna miungu wengine zaidi ya Allah peke yake. Mwenyezi Mungu ni mmoja, na dini, hakuna dini ya haki isipokuwa Uislamu.
Tabaraka wa taala Islam.
Hapo ndio najua na ni kwa ushahidi mpaka ya siku ya Kiyama mimi nitakufa nikiwa nikijua Mungu ni mmoja na dini ni Uislamu.
Mpaka siku ya Kiyama.
Haya.
Islam.
Basi karibuni kwetu by the way.
Basi
Amen. Asante.
nafikiri utasikia vile tunaendelea. Hiyo tunasema I will go. I will go ndio manake ndio tunaenda hivi.
Hao pia hao.
Ndio tunaenda hivi. Kwa hivyo tupatane tena mbele. Mimi naitwa Kasina baba. Mimi naitwa Kasina, unaitwa nani?
Naam. Mimi naitwa Harith Muhammad.
Harith Muhammad.
Muhammad.
Sisi tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kujuliana hali na pia kuleta ujumbe wa Yesu Kristo katika sehemu hii. Umesikia ujumbe wa Yesu Kristo?
Hii inapanda nenda nyumbani ndio.
Sisi tumesikia ujumbe wa Yesu Kristo, lakini sisi Yesu twamkubali kuwa ni mtume wa Mungu, lakini hatumkubali kuwa yeye ni Mungu.
Sisi sawa.
Oh, mnamkubali kama?
Twamkubali kama yeye ni nabii, lakini hatukubali kama yeye ni Mungu.
Okay.
Kwa sababu kama yeye angekuwa ni Mungu, tayari ulimwengu kwa umesimama, kwa sababu yeye hayuko.
Kazi ipo, kazi ndio hiyo.
Sasa
Ulimwengu ungekuwa umesimama.
umesimama, lakini Mungu mwenyewe hafi, halali wala sisi tumwabudu Mungu mmoja na Yesu pia tumkubali kama nabii wa Mungu. Na kitabu cha Biblia vile vile sisi tunakubali, lakini hatukubali ile New Testament.
Aha.
New Testament kwa sababu kuna maneno ya waandishi na maneno ya Mwenyezi Mungu.
Old ndio tumeikubali bwana.
Sisi tukubali maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya waandishi sisi hatuyakubali.
Amekubali. Oh. Ni vizuri sasa sisi tumeleta ujumbe wa Yesu, maana huo ndio ujumbe ambao unaokoa dunia. Ujumbe wa malaika watatu. Umesikia ujumbe wa malaika watatu? Bado. Hujawahi sikia kabisa.
Sijasikia. Mimi malaika najua malaika watano. Malaika watano. Najua malaika wale ambao mmoja anaketi upande huu, mmoja anaketi upande huu. Alafu kuna malaika wawili wale Munkar na Nakir wanakuuliza maswali kwenye kaburi.
Pale kaburini. Oh, ndio nilikuwa tunazungumza na wewe.
Alafu tunajua yule malaika wa ku blow the trumpet of the day of resurrection, yule ambaye yuko tayari yeye angoja ile siku tu yeye blow ile trumpet. Pia tunambelieve. Alafu kuna malaika wa paradise na hell. Pia tuna believe hiyo.
Kwa hivyo huo ujumbe wa malaika watatu hujawahi kusikia kabisa kabisa.
Sijausikia. Kwa sababu sisi tunasoma kila kitu katika Qur'an na Qur'an kila kitu imeeleza. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye Biblia, Biblia haikumaliza, lakini Qur'an imemaliza. Niulize, Qur'an imemaliza vipi? Qur'an imeeleza, yaeleza roho ya mwanadamu inavyochukuliwa mpaka inavyokata roho. Lakini ukiangalia katika Biblia vitu kama hivyo huwezi kuviona. Na vitu hivi pia ni ujumbe wa Mungu. Ujumbe wa Mungu ni lazima ukamilike. Sasa ujumbe wa Mungu ona hapo uko nusu nusu. Tunataka ule ujumbe full. Mungu mwenyewe aeleza roho inachukuliwa hivi, inatoka hivi mpaka inaenda mahali fulani, mpaka inaenda mahali fulani fulani. Lakini mpaka usome deep katika Qur'an ndio vitu kama hivyo utaviona.
Kama sura kama gani katika Qur'ani inaeleza hiyo vitu?
Kama Surati Nisa inaeleza habari ya mambo ya marriage.
Sura Nisa.
Surati Nisa.
Na hii habari umesema inapatikana katika sura gani mfano?
Hii mpaka upate wale mashehe ambao wamebugia kikweli kweli ndio watakuelezea yani kile kina.
Katika Qur'ani. Au Qur'ani tu, kwenye hadithi zipo.
Qur'ani. Kwenye hadithi pia ziko Mtume anavyoelezea, kwa sababu kuna kuelezea kama yule sahaba. Kuna sahaba alikuwa amekufa. Baada ya kufa sasa watu wamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam analeta dhikri zile nyingi. Wakamuuliza, mbona vipi, mbona waleta dhikri nyingi? Asema hii kabri hapa, hii kabri Imekuwa finyu, yule bwana inamfanya nini? Inamfinya. Yaani mbavu za huku zinaenda ubavu huu na mbavu za huku zinaenda ubavu huu. Akaulizwa kwa nini mbona kabri huyu inamfinya na alikuwa mtu mzuri? Asema huyu wakati alipokuwa akikojoa, yeye alikuwa hachungi mkojo, ya kojoa kusimama mikojo inamrukia. Na wingi wa adhabu ya kaburi watokana na nini? Na minal bauli inayotokana na mikojo. Kwa hivyo mikojo ni lazima uifanye nini? Uichunge. Sasa ukuta sisi Waislamu tukienda chooni hatusimami namna hii tukatoa mkerengete wetu. Tunachunga, tunachuchumaa namna hii, tukakojoa na tukimaliza kukojoa tunafanya nini?
Unachuchumaa kabisa.
Tunajiosha. Sasa pale ndio inakuwa nini? Tohara. Sasa na ukienda kuabudu, ukiwaona kitone kile cha mkojo kile, Mungu swala yako haikubali.
Kwa hivyo mkojo unaweza kusababisha usione pepo.
Mkojo
Kwa
unaweza kusababisha wewe kwenye kaburi ukaadhibiwa sana kwa sababu wewe kutokuchunga mkojo.
Nakiri na Munkar wakija kwa sababu ya mkojo peke yake.
Wakija lazima hapo. Kwa sababu ya mkojo peke yake ndio ukaweza kukamuliwa kwenye kaburi.
Kazi ipo rafiki. Kazi ipo kabisa.
Kazi.
Kazi ipo. Kazi ipo. Unasikia hivi vitu bwana?
Nimekwambia huyo ndo mwalimu.
Hapa ndio penyewe sasa.
Hata sisi ona hata sisi hiyo Biblia tunaikubali.
Hapo umefika.
Kuna ubeti unasema, asema sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo. Eti tulimfufua Kristo ambaye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani zenu ni za bure.
Imani yenu yote ni bure. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 15.
Alafu hapo hapo Bwana Yesu akarudi tena akasema, Bwana Paulo asema Mungu ni mpumbavu. Wewe ukubali Mungu ni mpumbavu? Ha? Paulo asema Mungu ni mpumbavu.
Na amesema hivyo kweli?
Na upumbavu wa Mungu amesema katika Biblia, asema Mungu ni mpumbavu na upumbavu wa Mungu una hikma ndani yake. Sasa unakubali wewe ni mpumbavu? Tayari yeye tayari amemtukana nani? Amemtukana Mungu. Asema Mungu ni mpumbavu na upumbavu wa Mungu una nini? Una hikma.
Ina hikma.
Sasa kuna watu kama kina Petro wale walimuona Bwana Yesu yeye akifanya nini? Ha? Akiosha maguu, akiosha uso, akiosha na mdomo. Akauliza, hii ni fundisho gani ambayo wafanya? Asema mimi nifuateni hivi hivi mimi ninavyofanya. Asema mimi sitakutawadha wewe. Nani amwambia Bwana Yesu? Petro amwambia Bwana Yesu, mimi sitakutawadha.
Petro.
Bwana Yesu akamjibu akamwambia, atakayenikana mimi nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliyoko wapi? Mbinguni. Sasa swali laja hapa, wanaotawadha, wanaoosha miguu, wanaoosha uso, ha? Ni kina nani? Sisi Waislamu. Ha? Sasa sisi Waislamu bado hatujapotea, tumfuata yule yule Bwana Yesu.
Wamfuata Yesu kabisa.
Tumfuata yule Yesu tena tumfuata kidhati sisi.
Kabisa.
Tumkubali kuwa sisi atarudi.
Mashallah.
Na yeye ndo atakuja mmaliza Masihi Dajjal.
Shekhe, unasemaje?
Kabisa.
Unasemaje hiyo?
Ah, jamaa yuko sawa.
Nimekwambia hapo umefika.
Gusia kidogo bwana.
Jamaa yuko sawa.
Hapa ndio penyewe kuna kazi.
Hapo
Huyu jamaa yuko
Kuna
hapo hapo
sawa.
kazi.
kwenyewe.
Shekhe, unasemaje?
Mimi nimekwambia utafika mahali ndo hapo. Mimi ningekudanganya bure.
Oh, okay. Nimekuelewa.
Sasa tuambie tumwangalie Bwana Yesu, yani kuwa alikufa akafufuka. Yesu mwenyewe aulizwa Bwana Yesu, wewe wasema kuna watu wanakufuatilia wataka kuua, wataka kumaliza. Kwa hivyo sisi tunataka ishara ya kujua wewe kama umekufa au hukufa. Bwana Yesu kabla hajakufa akasema ishara yangu mimi muangalieni Yona.
Ishara ya Yona.
Ya Yona. Sasa tumrudie Yona katika Biblia. Yona katika Biblia alimezwa na nyangumi usiku mitatu michana mitatu. Alafu akaja katapikwa katika moyo wa nini? Wa nchi, kwenye beach. Sasa Yona alikufa.
Ilikuwa ni kama hiyo.
Yona alikufa katika beach?
Hapo amekufa.
Hakufa. Sasa na Yesu asema ishara yangu kama Yona, atakuwa Yesu naye amekufa.
Kwa hivyo sasa Yona
Yesu hajakufa. Sasa na katika Qur'ani nayo yasema vile vile kuwa Yesu hakufa, alifanya nini? Alipaishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kuna kitu cha mshinda?
hakuna.
Hakuna, alimpaisha mwenyewe.
Kwa hivyo hiyo ni katika Qur'an.
Sasa yuko hiyo katika Qur'ani yuko, ha?
Sura ya ngapi hiyo?
Sina hakika sura ya ngapi, lakini iko katika Qur'ani, iko katika Qur'ani.
Sura ya ngapi hiyo? Oh, iko kwa Qur'an. Lakini una hakika ni sura gani? Aha.
Alipaishwa na atafanya nini? Atarudi. Na iko ukipata wale mashaka sasa, yeye Nabii Muhammad alipoenda ile safari yake ya Isra wal Miraj, kuna ile safari ile ya kupanda juu ya mbingu.
Kabla hujaenda hapo hiyo safari ya Miraji. Qur'an inasema idh qala Allahu ya Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kinachotangulia ni kipi katika hiyo aya?
Kuna
Inni mutawafika, si ndio? Kwa hivyo nitakufisha wa rafiuka ilayya, kisha nitakunyanyua wapi?
Zaidi.
Kwa hivyo ndio Isa achukuliwe peponi kwa Mwenyezi Mungu.
Achukuliwe peponi kwa Mwenyezi Mungu.
Kinachotangulia ni kipi kulingana na hiyo aya?
Ha? Kwa Mungu kwanza, sio kulingana na aya. Mungu kulingana na katika kulingana na
Ni kulingana na aya sasa. Kulingana na hiyo aya, inni mutawafika, kwamba nitakufisha kisha nitakunyanyua kwangu.
kwangu.
Kinachotangulia ndio Isa anyanyuliwe kwa Mwenyezi Mungu ni kipi?
Ha?
Ni kufa ama ni kunyanyuliwa?
Kunyanyuliwa.
Kinachotangulia kulingana na andiko.
Eh.
Andiko linasema inni mutawafika, nitakufisha alafu nikunyanyue.
Alafu nikunyanyue.
Kwa hivyo ndio anyanyuliwe. Nini inatangulia kwanza?
Kwanza si ni kifo.
Kifo, eh? Na sasa hii Yesu yuko wapi?
Kifo. Ha? Sasa hii yuko katika wingu wa pili Bwana Yesu.
Sasa hii Yesu. Kwa hivyo ndio anyanyuliwe huko.
Yuko madamu wale walipokuwa wataka kumuua. Katika Biblia yasema naye ilikuwa saa 7 ya usiku. Yesu akapaza sauti akasema, Eloi Eloi ma sabatani, kwa maana Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniwacha?
Ilikuwa saa 7 ya usiku.
Kwa hivyo Yesu angekuwa Mungu angesema Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu usingejiokoa mwenyewe.
Unajua umechanganya mada nyingi. Umeleta mada nyingi.
Na kujibu na kujibu kulingana na ubeti. Asema nayo ilikuwa saa 7 ya usiku.
Saa 7.
Yesu saa 7 ya usiku.
Ni andiko gani hilo? Ni andiko gani hilo?
Iangalie katika Biblia.
Eh.
Asema nayo ilikuwa saa 7 ya usiku.
Utakuja kitabu.
Yesu akapaza sauti akasema, Eloi Eloi ma sabatani,
Ah ah.
Mtu kimbia.
kwa maana Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniwacha?
Ah,
Sasa kama Yesu angekuwa ni Mungu, mbona anaitisha msaada? Na yeye ni Mungu. Mungu si anafanya kila kitu.
Hoja ilikuwa hapa, hoja ilikuwa hapa.
kabisa.
Qur'an inasema kwamba nitakufisha kisha nikunyanyue kwanza. Si ndio?
Nikunyanyue.
Kwa hivyo ilikuwa akufe kwanza ndio anyanyuliwe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe utata wako uko wapi hapo?
Ha?
Kulingana na hiyo aya. Maana
Utata wako wewe uko wapi hapo?
Haina haja sahihi.
umesema hivi, utata wangu uko hapa.
Utata wako uko wapi nikuweke sawa?
Umesema sasa hivi Yesu yuko wapi? Sasa hivi tunaongea Yesu yuko wapi?
Yuko katika wingu wa pili.
Na kulingana na Qur'an nasema kinachotangulia ndio anyanyuliwe. Ni kitu gani? Kinachotangulia ndio anyanyuliwe. Qur'an imesema ni kitu gani?
Kifo.
Kwa hivyo ndio Yesu anyanyuliwe, lazima afanye nini kwanza?
Afe.
Si ndio hivyo?
Lakini Mungu hatakitaka kumnyanyua kabla ya kufa, Mungu anashindwa kumnyanyua.
Sasa hilo andiko liko wapi?
Nakuuliza.
Kabisa.
Kulingana na uwezo wa Mungu, wewe unavyomjua Mungu katika Biblia, Mungu hashindwi na neno.
Mungu hana kigeugeu.
Mungu akitaka
Mungu hawezi sema hivi, hawezi sema hii ni blue, tena akuja sema ni red.
Lakini sasa kulingana na uwezo wa Mungu kuna kitu Mungu chamshinda.
Hapangiwi. Hakuna. Na Mungu amesema hivi.
Ona kama vile Abraham. Abraham wanga Naam.
Tusiende kwa Abraham kwanza. Tusiende kwa Abraham kwanza. Hakuna kitu kinamshinda Mwenyezi Mungu. Hiyo tunakubaliana. Mungu amesema nitakufisha kisha nikunyanyue kwangu. Na tumekubaliana hapa wote, mpaka wale mashehe tumekubaliana kwamba Yesu sasa yuko wapi?
Kunyanyua kwa. Yuko mbingu ya pili.
Kwa hivyo ndio aende mbinguni kulingana na Qur'an. Lazima afanye nini kwanza?
Afe.
Na sasa yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Kwa hivyo inamaanisha Yesu alifanya nini kulingana na Qur'an?
Sasa kumaanisha hivyo hata Yesu uzaliwa wake utakuta uko different.
Alikufa.
Yesu hata uzaliwa wake Yesu ana baba. Nakuuliza, Yesu ana baba?
Tusiende kwa uzao kwanza.
Sisi tuende kwa kwenye
Tumalize hii kwanza, tumalize hii kwanza.
tukurudisha sisi tumdiscuss Yesu. Yesu
Tumalize hii kwanza, tumalize hii kwanza.
Naam,
Ndio anyanyuliwe. Qur'ani tumekubaliana lazima afanye nini?
Anyanyuliwe.
Ndio anyanyuliwe, lazima nini ifanyike kwanza?
Hakunyanyuliwa. Mungu akitaka kumnyanyua mtu si lazima mtu afe, aweza asife pia Mungu akamnyanyua. Kwa hivyo huyu hakufa, Mungu alimnyanyua. Mungu alimnyanyua mwenyewe kwa uwezo wake, sifa zake za kiungu mwenyewe, hashindwi na neno, akamnyanyua mwenyewe.
Kwa sawa sawa.
Sawa?
Kwa andiko gani? Kwa andiko gani katika Qur'ani?
Zama kwenye Qur'ani rafiki yangu. Njoo kwenye Qur'ani mzee, tena ni ukweli wenye uhakika mjomba. Hapa mimi nakwambia pana utata, lakini penye Qur'ani mjomba, ukweli yani ukitaka Uislamu,
Nashukuru. Hakuna utata kwenye Qur'ani, hata mimi nakubali.
fuata Uislamu, usifuate Waislamu.
Sawa, hata mimi nakubali kwenye Qur'ani ndio penyewe. Nakubali.
Naam.
Sasa kwenye Qur'ani sura ya 3, Suratul Imran. Inni mutawafika wa rafiuka ilayya.
Naam, naam.
Nitakufisha kisha nikunyanyue.
Ni kunyanyua.
Saa hii Yesu tumekubaliana yuko wapi?
Yuko huko na atarudi ajiaishi afe ndio Mungu amfufue.
Ngoja ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Kulingana na hiyo andiko imesema atafishwa kwanza, ndio afanya nini?
Ndio anyanyuliwe.
Anyanyuliwe, si ndio? Na sasa hii tumekubaliana Yesu yuko wapi?
Yuko juu.
Kwa hivyo ndio aende.
Maana wale wachungaji walipotaka kumuua ndio Mungu alifanya nini? Alimpaisha kwa sifa zake za kiungu mwenyewe.
Kwa andiko gani?
Kwenye Qur'ani. Sasa nyinyi Qur'ani hamkubali, nitakuelimisha Qur'ani wakati Qur'ani wewe ukubali.
Andiko gani?
Kwanza wewe ukubali Qur'ani ndio nikuelimishe na Qur'ani.
Ndio maana tunasoma, ndio maana tunanukuu Qur'ani sura ya Imran sura ya 3:55.
Sasa na mimi nakwambia mjomba.
Mahali ambapo inasema inni mutawafika. Tuelewane ya kwamba kwanza hapo.
Sasa unajua mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja.
sasa mzee, mimi nimekuelewa.
Ngoja nikuelimishe. Ngoja nikuelimishe kitu kimoja. Angalia.
Yule anasema amenielewa. Hebu njoo.
Mimi nimekuelewa. Umesema inni mutawafika kwamba hata
Sasa hatutafika hapo, ungefika hapa tu.
kwamba kwanza afe ndo anyanyuliwe, ndio? Lakini sasa Yesu hajakufa bado.
Lakini kulingana na Qur'an
Sawa, Hiyo kulingana Qur'ani atakufa ndo anyanyuliwe, lakini sasa hajakufa.
Hajakufa.
Sasa hajakufa.
Hajakufa.
Na Qur'an wenyewe ndio inavyoeleza.
Kwa hiyo mpaka yuafe ndo anyanyuliwe.
Ndio anyanyuliwe.
Kwa hivyo kama ndio akufe ndio anyanyuliwe, ina maana Yesu bado yuko hapa duniani.
Ndio. No. Hiyo amesema na kuna nyingine amesema kwamba amempata juu.
Gani?
Unaona? Sasa huyo ndo atakupa hiyo aya kama utakubaliana nayo. Lazima twende straight,
Sasa
Sasa na hiyo aya pia, hiyo aya umeitoa nusu, iendeleze huko mbele yasema nini?
zote ziko kwenye Qur'an. Sawa? Lazima tufuate zote.
sijatoa nusu, nimeitoa yote.
Hiyo aya yote.
Qala lahu ya Isa inni mutawafika
Mwambie fundi wangu, umerudi.
Narudi.
Umerudi niambia.
wa rafiuka ilayya wa mutahiruka min alladhina kafaru hata yaumul qiyama.
Ndio nakuja sasa hivi. Babati yuko wapi?
Naam.
Nimesema hivi, nimemaliza aya. Alafu hoja iko wapi hapa?
Na nimwambie niko hapa.
Ha? Sasa wewe utata wako
Hoja iko wapi hapa?
Sababu sina simu,
Huyu
uko wapi?
simu yangu imezima.
anataka kukuhoji.
Hebu tuende pale.
Wajua sisi tumezidiana mmoja.
Kazi ipo kabisa, kazi ipo. Lakini nashukuru sana maana naona ni watu. Oh, nimedhani kuna kitu ulikuwa nacho.
Kwenye ile aya ambayo ulikuwa sema hiyo ina mutawafika.
Oh, hapo uko sawa wewe uko sawa. Mzee, uko sawa. Rafiki yangu. Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa yote vile anafanyika, na tunataka tutembee kidogo tena huku tuangalie vile mambo yalivyo.
Ndio mkirudi na hapa mje mnipromote hapa.
Sasa kabla
Safi kabisa.
Sawa?
kutembea, yale ulikuwa ukiniongelesha mimi nataka umuongeleshe na wewe.
Je.
Kwa Mungu wewe unajua Mungu nani?
Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Mungu Baba, Mungu ndio anavyojua. Mimi nikamwambia mimi hao siwajui. Sisi tunajua Mungu ni mmoja tu, hakuna baba, hakuna roho, hakuna nini.
Mungu mmoja.
Hakuna roho kabisa, Roho Mtakatifu.
Hakuna roho.
Hakuna Roho Mtakatifu, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala huwezi mfananisha na kitu.
Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Wala hana mfano wa kitu chochote. Wala huwezi kumlinganisha na kitu chochote Mungu.
Nani anasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa?
Qur'ani wenyewe yasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kufuwan ahad.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wa kitu chochote Mungu.
Sasa mfano, ndio niweke sawa, ndio tuingie hapa kidogo pia.
Naam, naam.
Kunalo andiko lolote ndani ya Qur'an Mungu anasema mimi Mungu sijazaa wala sikuzaliwa?
Si ndio hii nilikupa, kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ndio hiyo.
Sikatai. Naomba unielewe.
Naam, naam.
Sikatai. Maana hiyo kusema kul, sema. Sema.
Sema Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja tu.
Hakuzaa wala hakuzaa.
Nani anasema?
Mungu
Mungu
Nani anasema hapo?
mwenyewe yasema.
mwenyewe ndo
Mungu mwenyewe
Mungu anasema.
anaongea.
anamwambia nani? Anamwambia Muhammad.
Sasa mniweke sawa. Mungu anasema sema. Mungu ni mmoja tu.
Ni mmoja, kuambia makafiri walikuwa wamkataa.
Hakuzaa wala hakuzaa. Mniweke grama vizuri nielewe. Maana kama kuna andiko Mungu mwenyewe anasema mimi Mungu sikuzaa wala sikuzaliwa. Hiyo andiko tunaweza kubali. Lakini hii inasema hii ni mtu anamzungumzia. Nani huyu anazungumzia kwa niaba ya Allah?
Ni Mungu ndo anazungumzia mitume na maswahaba na sisi wenye watu kwa jumla.
Sasa Qur'ani ni kitabu cha nani? Na sisi.
Kwa hivyo Mungu anasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Yeye mwenyewe anasema yeye mwenyewe hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sasa hiyo andiko ilisema hivyo. Ile andiko umetoa ni kulaki. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sema Mungu ni mmoja. Ila kufuwan ahad. Sema Mungu, sema wewe Muhammad, ambiwa Muhammad, sema wewe Muhammad. Kuwa Muhammad ambiwa
Ni Muhammad anasema.
Anaambiwa
na Mungu, yani through angel Jibril, Gabriel. Mwambie Muhammad, kul huwa Allahu ahad. Sema Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wa kitu chochote. Yani Mungu mwenyewe ajieleza kuwa mimi sikuzaa wala sikuzaliwa wala sina mfano wa kitu chochote. Kwa hivyo kuja kusema Mungu amezaa, tayari hapa wewe uko mbali na Mungu.
Na kama kuna maandiko yanaonyesha.
Hakuna maandiko gani ya tayari Mungu ashamaliza mwenyewe.
maandiko ni ya Mungu mwenyewe na sio anayosema.
Na finally hiyo mjomba imemaliza.
Asante sana, tunashukuru kwa kutusikiza.
Karibuni. Na mkirudi mnipromote hapa.
Jameni, kazi ipo. Hii ndio kazi tunataka tulete katika kisiwa hiki. Hapa ni Wasini. Wekea watumishi waone hii kitu. Wasini Beach. Yaani hapa tumeingia katika kisiwa cha, ni kisiwa sio? Kiswahili ndio sawa.
Wasini Island.
Kisiwa cha Wasini. Hapa tuko na lengo moja la kutangaza ujumbe wa Yesu, lakini watu waishi kwa amani. Ukiona kama vile marafiki zangu tumezungumza nao, ni watu wa amani, wanapenda amani. Hiyo ndio kitu ambacho tunaomba. Asanti, nafikiri wapendwa, umeweza kujionea mambo ambayo yapo katika sehemu hii ya Wasini, na ni jambo ambalo nimekuwa nikiliombea kwa muda, na ninaona kwamba Mungu anaweza akajalia ujumbe wa Yesu Kristo ukafika hapa. Unajua watu wengi tumezoea kama vile tumekuwa tunazungumza pale kwamba ujumbe upeleke tu mijini, na swali tunauliza wale watu ambao hawajafikiwa na ujumbe Watafikiwa namna gani na watafikiwa lini? Ni lazima tupate kuondoka. Yesu anapozungumza anasema ujumbe lazima upeleke katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda, as a testimony. Ni jambo ambalo lazima tulifikirie, maana tukisema tu focus kwa miji tu, towns kubwa kubwa, tupeleke ujumbe haya, na wale wako katika vijiji, wale wako maeneo kama hapa Wasini hii, Wasini ni eneo kubwa sana liko hapa ambalo watu hawajajua ujumbe wa Yesu Kristo. Nafikiri umesikia ujumbe huo mwenyewe. Watu hawajui ujumbe, watu hawajui ujumbe wa malaika watatu, wakisikia wanashangaa. Wengine wanasema wanajua malaika watano, wengine sijui wanajua malaika Nakir na Munkar, lakini tunazungumzia kuhusu ujumbe wa malaika watatu, na tunasema I will go na kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Lazima tuweze kujua tutapeleka ujumbe wa Yesu kwa njia gani. Hii ni Wasini Island. Hapa chini kuna island nyingine pia inaitwa Funzi Island. Watu hawajui ujumbe wa Yesu Kristo. Kuna maeneo mengine yanaitwa Bodo, yako hapa chini, watu hawajui ujumbe wa Yesu Kristo na maeneo mengine. Hii yote itakuwa kama tutaweza kushikana na tujue kwamba tuko na wajibu wa kupeleka ujumbe wa malaika watatu katika dunia. Unajua Yesu anataka tuondoke. Tukishaondoka yale mengine anajaza mwenyewe tunapoendelea. Kwa hivyo tunaposhikana, tukiombeana na kutiana nguvu, tujue kwamba tuko na kazi ya kupeleka. Na ombi ambalo ninaliweka mbele yenu leo hii ni kwamba unapopiga magoti, anza kuombea mission hii ya kufikisha ujumbe wa malaika watatu kwa watu wa maeneo haya ya Wasini Island. Wapendwa, si jambo rahisi. Ni mahali ambapo umeona bahari, tunapita katikati ya bahari, hakuna njia nyingine. Lakini watu hapa ni watu ambao wanahitaji pia ujumbe. Ngoja nikuulize mtazamaji. Yesu anasema ujumbe utakapopelekwa, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haya, tumepeleka Nairobi, tumepeleka Mombasa, Msambweni tumepeleka na maeneo mengine. Je, hapa Wasini Island watapeleka ujumbe wakati gani? Na je, Yesu atarudi kama hapa hapajapeleka ujumbe? Hapana, tunaona kidogo tutakuwa tunajidanganya. Maana Yesu anasema lazima upeleke ujumbe katika kila sehemu, kila sikio lisikie kwamba Yesu ni Bwana. Kila sikio. Watu wa Wasini ni watu ambao wako na masikio, wako na macho, wako na magoti. Maandiko yanasema kila goti litapigwa. Watu wa Wasini wako na magoti, wanastahili kupiga mbele ya Yesu Kristo. Na watafikaje? Lazima wewe na mimi tushikane mkono kupeleka ujumbe wa malaika watatu. Wewe huwezi ukafika Wasini Island. Kasina na timu yake na wengine wana uwezo wa kufika Wasini Island. President Truth LoudCry Ministry wako na uwezo wa kufika Wasini Island na kupeleka ujumbe. Wewe huwezi fika, lakini unaweza kufika kwa kuchangia kwa maombi. Omba Mungu akumbuke kundi hili. Omba Mungu aangalie kundi hili. Omba Mungu aweze kuweka njia mwafaka ya kufikisha ujumbe wa Yesu Kristo. Itafikishwa tu baada ya wewe pamoja nami kushikana mikono, kuombeana, kusaidiana kwa jambo lolote ili uwezo ujumbe wa Yesu Kristo ukapate kufika. Inanikumbusha wakati wana wa Israeli walikuwa wanapigana vita na Musa alikuwa kazi yake ni kuinua mikono. Anapoinua mikono, wana wa Israeli walikuwa wanashinda. Lakini akichoka, maana ni mwanadamu, akirudisha chini, wana wa Israeli wanapigwa. Ikabidi watu wawili, wa kwanza najua unamfahamu vizuri. Wa kwanza alikuwa anaitwa Harun, ndugu yake Musa. Alikuwa anashika mkono ya Musa kuinua ili wana wa Israeli wapate kushinda. Swali, huyu jamaa wa pili unamjua hata kwa jina? Aliyekuwa amesimama upande huu kusaidia kushika mikono ya Musa ili wana wa Israeli washinde, unamjua hata kwa jina? Si unaona hata umeanza na kweli alikuwa anaitwa Petro ama alikuwa anaitwa Kasina? Si unaona hata wewe umeanza kushangaa. Maana huyu jamaa ametajwa mara moja katika Biblia. Ninakuachia kibarua ukapate kuangalia. Ujue huyu alikuwa ni nani. Kuna ametajwa mara moja na alikuwa anasaidia mikono ya Harun ili kushika mikono ya Musa kuinua juu watu wa Mungu wapate kushinda vita. Wewe unaweza uka play part kama huyo jamaa. Nimekuachia kibarua ujiulize huyo mtu alikuwa anaitwa namna gani, na uangalie kwa comment, tunaweza tukaweka hiyo jina la huyo jamaa. Jamaa mmoja alisaidia Harun. Watu wengi tunajua Harun, huyu mwingine hatumjui. Aya, na ni kweli watu tunajua Harun ndiye alisaidia Musa kubeba mikono, lakini kuna jamaa alikuwa hapa hajulikani, ametajwa mara moja. Alifanya kazi kubwa ya kusaidia kushika mikono ya Musa. Wewe huenda usifike Wasini Island, unafanya kazi ya Harun na kazi ya huyu bwana mwingine ambaye nimesema tumeweka kama mtihani. Uangalie maandiko ujue alikuwa anaitwa namna gani, ambaye alisaidia kuinua mikono ya Musa, wana wa Israeli wakapata ushindi.
Maombi yako, mchango wako na shughuli yako yote ambao utaidedicate ili watu wa Wasini wapate ujumbe, hakika nakwambia kwa Mwenyezi Mungu itaandikwa kwamba ulihubiri Wasini Island. Hiyo inabaki hivyo. Kwa hivyo tushikane mikono, tusaidiane, tuombeane. Hii Wasini, maadamu Kasina anapumua, lazima tutahubiri ujumbe wa malaika watatu hapa. Maadamu anapumua, labda nife kesho na sioni kama Mungu ako na huo mpango, kama watu wa Wasini Island hawajapata ujumbe. Haleluya! Kwa hivyo lazima tuhubiri, tujitoe, tuombeane, tusaidiane katika shughuli zote. Tunasema I will go, na mimi nimeenda, wewe nifuate nyuma, mimi nimeenda kuhubiri ujumbe.